Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na sasa hii ndo top 10 yenyewe. Top 10 ya wanawake wenye misambwanda. Jamani, mambo ya top 10 yameshakuwa ni gumzo mjini. Kila mmoja anakuja na top 10 yake. Top 10 list imeshakuwa ni gumzo mjini. Kila mmoja anaibuka na top 10 yake. So hapa jamani, kuna top 10 ya wanawake wenye misambwanda mjini. Wanawake wenye misambwanda mjini. Unaona bwana, yani ukikutana na hawa basi unajua kazi ipo hapa mtu wangu. Ukikutana na hawa unajua kabisa mwamba huyu hapa. Top 10 ya mastaa wenye misambwanda mikubwa. Tukianza na namba 10 ni Sophie Ameloa. Wow, ameweza kushika namba 10, mgeni kabisa kwenye industry, lakini ndo hivyo watu wameanza kumkubali. Sophie Ameloa ameshika namba 10 kwa kuwa na msambwanda mkubwa wa ajabu, msambwanda unaotikisika vizuri. Unaweza kuwa na msambwanda mkubwa lakini hautikisiki, eh? Ya, kwa hapa tunaongelea misambwanda mikubwa lakini pia zinazotikisika vizuri, Sophie Ameloa ameshika nambari 10. Video Vixen ambaye kwa sasa hivi anatajwa sana baada ya kuwa amefanya tu ngoma yake moja na ikamtoa vizuri sana. Ngoma ya Ameloa ya kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi, anasema hiyo ndo kazi yake ya pili ya kufanya na msanii mkubwa, na ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Mario Dia X, lakini hakuwa main kama ambavyo alikuwa main kwenye Ameloa. Kwa hiyo kwenye Ameloa of course ndo ngoma ambayo imemleta mjini, kila mmoja amemjua, na sasa hivi anasema yeye ni Harmonize ni wa kwake yeye, no matter what. Kwa ameshika nambari 10 kwa kuwa na msambwanda mzito. Namba 9 unaambiwa ni Hamisa Mobetto. Namba 9 unaambiwa ni Hamisa Mobetto, amezidiwa na Sophie bwana. No. Namba 9 amemzidi Sophie. Hamisa akamzidi Sophie kidogo, lakini kiangalia pale Sophie na Hamisa mtaniambia wenyewe wenyewe. Namba 8 ni Lina Sanga. Mdada ambaye kiukweli kifurushi kipo cha kutosha kabisa. Namba 7 ni Kajala Masanja, wanasema ni shape original, shape OG ambalo halijaenda Uturuki na wala halijagusa Uturuki kabisa. Shape ambalo limesimama katika mahala pake. Kajala Masanja yuko nambari 7, mali ya Harmonize iliyopita. Lakini naweza nikasema kwamba Kajala na Lina hapo alikuwa anatakiwa aanze Lina alafu afuate Kajala, kwa sababu Lina ni wa moto, alafu Lina pia hajaenda Uturuki wala nini, ni shape naturally. Ni shape naturally. Wafupi wafupi kidogo, wadada wafupi hawa wanakuwaga na misambo anda sana wengi wao. Wadada wafupi wanakuwaga na misambo anda wengi wao, hasa ukiwa mfupi alafu na mwili mwili kidogo, basi msambwanda lazima utakuwepo. Namba 6 ni Muna Love. Muna Love tunafahamu baada ya kufanya surgery jamani, wowowo ambalo analo mpaka sasa hivi ni hatari. Japokuwa surgery yake kidogo ilitaka iende vibaya na nini, kwa sababu kidonda kiliweza kufumuka, lakini ndo hivyo akawahi matibabu na nini, asivyo ameshakaa sawa. Shape lipo la kutosha, kila kitu kimeenda mahala pake, yani msambwanda ni wa kutosha. Muna Love ameshika namba 6. Yeah, of course hapa bila kipingamizi Muna Love namba 6 inamfaa kabisa. Lakini pia namba 5 ni Karni Simba. Mdada ambaye kiukweli ni wa moto balaa. Karni Simba huyu ni mzazi mwenzake na Baraka Da Prince. Ni mmoja kati ya wadada ambao kiukweli shape wamejaliwa, natural shape, alijaenda Uturuki, shape ambayo limesimama mahala pake, iko vizuri kweli kweli, akitembea linatikisika safi kabisa. Lakini pia namba 3 ni Nicole, no, namba 4 ni Maira Maira, mdada ambaye mpaka Harmonize aliweza kuchanganyikiwa siku ya juzi, akaweza kumpost akasema I'm confused. Hatari. Fanya vitu vyote lakini usicheze na huyo mdada Maira Maira ni hatari. Harmonize aliweza kuposti akasema I'm confused. Sielewi, moyo umezimia kwake. Moyo umezimia kwake. Ni kivideo fulani hivi alikuwa nikiposti mdada huyu akicheza hiyo ngoma hiyo. Hatari kwelikweli, unaambiwa cheza na kila kitu lakini usicheze na Maira Maira. Shape lake ni la kwenda, shape lake ni la hatari mno.
Hapo ameshika nambari 4. Ameshika nambari 4, Maila ameshika namba 4 kwa kuwa na shape ambayo yuko vizuri. Namba 3 ni Nicole Joyberry. Nadhani wote tunafahamu kazi ya huyo mdada, si kazi mbovu mtu wangu. Cheza na vyote, usicheze na kazi ya Nicole Joyberry. Namba 2 ni Sanchi World. Sanchi World ni mdada ambaye kiukweli toka zamani sana nafasi hiyo ya juu kabisa anaishika. Namba 1, namba 2 waga ni za kwake hizo. Namba 1 ni Posh Queen. Yeah, the Posh Queen herself. Posh Queen hapa amekuja na kumpongeza, akaja akasema baby, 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 baby. Kwamba kwa kushika nambari 2, of course, kwa kushika namba 2, moyo wake umefurahi. Shepu fulani hivi la kwenda. Shepu fulani hivi kabambe kabisa. Nambari 2, the Posh Queen. Tali mtu wangu, cheza na vyote usicheze na huyu mdada. Cheza na vyote usicheze na huyu mdada. Posh Queen. Tali na nusu mtu wangu. Yeye ndo nambari 1. Huyu akaja akasema kwamba ameloa anatakiwa awe wa kwanza, kwa sababu kwamba Nicole Joyberry alitakiwa nawe namba 1. Kwa sababu kwamba jamani, mbona Zuchu mmemsahau? Jamani, sijui nacheka nini. De. Alinikumbatia. Ngoja kwanza ninywe maji. Mkono wa kushoto kaingia, kanyagia. Hatari kweli kweli. Wanasema Zuchu amesahaulika kwenye wanawake wenye misambwanda. Yakaja akasema kwamba hivi na hayo mauobobo ya Nicole Joyberry, hivi show anaiweza vizuri kweli au akiua mende basi anamtupia chooni. Yakaja ikasema inabidi sasa uclassify fake na real. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.